Hapa nakwenda kuua na wakala wangu hapa. Inakuwaje kwanza?
Fresh.
Uko poa? Siku leo unaonaje kwanza?
Ya salama. Na siku ya leo ipo vizuri.
Siku leo unaonaje? Uko vizuri sana eh.
Eh.
Bwana kakangu, tukiangalia wewe ni mzoefu sana wa kusafiri au sio?
Ah, mzoefu kivipi?
Ama ushagasikia tu watu wakisafiri safiri au sio?
Eh.
Kutoka hapa na Kasulu inachukua kama kitu cha lisali moja na nusu, lakini kutoka hapa na Kibondo ni tuseme kwamba ni dakika 90 tu. Hapo wapi mbali?
Mbali mbali ni wapi? Kwa siku, kwa dakika?
Kutoka hapa na Kasulu inachukua lisali moja tu na nusu.
Eh.
Kutoka hapa na Kibondo ni dakika 90.
Eh.
Wapi mbali hapo?
Mbali ni Kasulu.
Mbali ni Kasulu au sio?
Eh.
Maana sasa tunataka kujua kitu kingine. Hivi yai ni nyama ama ni tunda?
Nini yai? Yai ni tunda.
Yai ni tunda.
Eh.
Hongera sana. Una jelo yako hapo mfukoni sawa. Unataka kugawa kwa watoto wawili au sio? Sasa unavyogawa hapo tunataka mtu mmoja tu, mtoto mmoja amshinde mwenzake 50. Unaweza kugawa shilingi ngapi hapo?
Rudia hilo swali kwanza.
Una shilingi 500 mfukoni sawa. Unataka kugawa kwa watoto wawili. Sasa utakavyogawa, tunataka mtoto mmoja amshinde mwenzake 50. Unaweza kuwapa shilingi ngapi?
Hapo kila mmoja hapo mmoja anaweza kapata 350. Eh, 350.
350. Hongera sana, tembea gwala basi hapa. Unyama sana. Kaka vipi?
Ya, shwari kwema.
Uko poa?
Niko poa unyama.
Unyama. Wapi?
Nafika hapo sokoni.
Nani?
Imani Erike huyo hapa.
Unafika sokoni sio?
Eh.
Mimi kakangwe, nataka nijue kitu kimoja hapa eh.
Mm. Ndio.
Na nikiangalia kweli wewe ni mtu ambapo umezoea sana kusafiri au sio?
Ndio.
Safari kutoka hapa na Kasulu inachukua kama kitu cha lisali moja na nusu au sio?
Ndio. Mm.
Kutoka hapa na Kibondo inachukua kama dakika 90 hivi. Wapi mbali hapa?
Ah, rudia kwanza swali. Umesema kutoka hapa na Kasulu.
Swali lipo hivi, kutoka hapa na Kasulu ni lisali moja na nusu.
Ndio.
Kutoka hapa na Kibondo ni tuseme ni dakika 90 tu.
Ndio. Mm.
Wapi mbali hapa?
Mbali itakuwa Kasulu.
Mbali kwa Kasulu.
Ndio.
Hivi kakaangu, hivi yai inaweza kuwa nyama ama tunda?
Yai hamna kawa, yaani yai inaweza kawa kama vile tunda, sio nyama.
So nyama au sio?
Au sio?
Kuna kitu kingine ambacho tunashindwa kuelewa. Hivi mua ni kinywaji ama ni tunda?
Amua ni kinywaji.
Mua ni kinywaji eh?
Ndio. Na penyewe ikishakamuliwa sio eti
Sawa, tuna kitu kingine ambacho tunataka kujua. Una shilingi 500 mfukoni au sio? Nataka ugawa kwa watoto wako wawili, ila mmoja tu amshinde mwenzake 50. Unawapa shilingi ngapi hapo?
Hapo mmoja nampa 200, mwingine nampa 300.
Mmoja 200, mwingine 300.
300.
Unakuwa umeua hapo.
Ndio.
Hapo hivyo mwenzake tayari mwenzake Hongera sana.
Amshamzidi 100 tu.
Mabege. Mko poa?
Fresh salama. Hey, poa.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Nani vile kwanza?
F-boy.
F-boy. Bana unyama sana. Naona umeua.
Unyama sana.
Lakini nataka kujua kitu kimoja. Hivi wewe ni mzoefu sana wa kusafiri au sio?
Mzoefu wa kusafiri, mimi sio mzoefu sana.
Yeah. Lakini ushasikia sana watu wanasafiri au sio?
Nishasikia.
Hivi ukiangalia kweli safari ya kutoka hapa na Kasulu inachukua kama kitu cha lisali moja na nusu, sawa? Kutoka hapa na Kibondo inachukua kama dakika 90. Wapi mbali hapo?
Oh, sijaelewa vizuri labda
Kutoka hapa na Kasulu ni lisali moja na nusu. Ila kutoka hapa na Kibondo ni dakika 90. Wapi mbali hapo?
hapa na Kasulu.
Hapa na Kasulu ndo mbali au sio? Mwanangu, hivi tunataka kujua kitu kingine. Hivi yai ni nyama ama ni tunda?
Yai.
Yeah.
Yai tunaweza sema ni nyama tu.
Yai ni nyama au sio?
Ni tofauti na tunda.
Yeah. Mua ni kinywaji ama ni tunda?
Mua ni tunda.
Mua ni tunda sio? Wewe kama umesikia hapo, mua ni tunda sio kinywaji. Sawa. Hongera sana kakangu. Tembea gwala basi hapo.
Haina noma.
Unyama sana.
Mm.
Unaitwa nani vile?
Bahati.
Umependeza?
Asante.
Wapi?
Nenda kwa dada yangu.
Unaondoka dada yako. Lakini dada yangu tunataka kujua hivi, hii kambi yetu na vijiji vingapi?
Mm. Eh,
Kambi yetu na vijiji vingapi?
sijui za
Zona ngapi? Wewe ni mzoefu sana wa kuuza miwa sio?
eh, mm, eh,
Auzagi miwa. Ushaka kula mua. Ulivyokulaga mua the first two. Mua ni tunda ama ni kinywaji?
yes, ni tunda wa.
Mua ni tunda eh?
Mm.
Hivi yai ni nyama ama ni tunda? Eh? Yai ni nyama ama ni tunda?
Eh, sio hata nyama, sio hata tunda.
Ni nini sasa?
Si ni yai tu.
Kwa tuseme kwamba sio nyama sio tunda.
Eh.
Kuna watu wanasema kwamba inaweza kuwa nyama.
Hapana.
Yai ni nini sasa?
Nashindwa zangu ji.
Dadangwe, wewe ushakaa sana hapa kambini.
Eh.
Labda pengine ni kijiji gani ambapo ulishawahi kufika utamani kurudi mpaka leo?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Kwa tunafika tu. Unatembea.
Popote atembea.
Unaishi wapi vile?
Ishiki hapo.
Unaishi Kie ina cluster ngapi?
Mm. 18.
18.
Mm.
Taja moja basi, moja baada nyingine.
Eh.
Unanipa vipengele. Hihi.
Tunataka kujua kama unaweza ukazipanga kweli kwa mfumo mzuri. Umesema unaitwa nani?
Bahati.
Una mtoto?
Hapana.
Haujazaa?
Sijazaa.
Haujawahi kuoa mfanyabiashara? Haujawahi tuseme kwamba twende basi hapa una shilingi 500, sio dadangu eh? Unataka kugawa kwa wadogo zako wawili. Lakini katika wadogo zako wawili uigawe 500, mmoja amshinde mwenzake 50, unaweza kuwapa shilingi ngapi hapo?
Vinae.
Niambie dadangu.
Vipengele hivyo.
Sasa kipengele hata kikubwa, si ni mambo tu hesabu, wewe si ni mtu wa kugawagawa vitu hapo.
Hapana, mimi nashindwa.
Umeshindwa eh? Hongera sana dadangu.
Asante.
Sawa. Nakwaje? Uko poa.
Safi bro. Yeah.
Mishe vipi?
Safi. Shukuru Mungu.
Au kuna sehemu naenda?
Amna, mi nipo Kitapa ndo nyumbani.
Wakakangu, tuna maswali ambapo tunataka kupata majibu, sio? Eh bana kakangu, kutoka hapa na Kasulu sio? Ni kitu tunachukua kinachukua kama kitu cha lisali moja na nusu sio? Kutoka hapa na Kibondo ni dakika 90, wapi mbali hapo?
Anaona Kasulu ndo mbali.
Kasulu ndo mbali sio?
Yeah.
Hivi kakangu, unaweza ukaniambia kwamba yai ni nyama ama ni tunda?
Yai ni nyama.
Yai ni nyama sio?
Yai ni nyama.
Sawa, mua ni kinywaji ni tunda?
Mua. Mua sio kinywaji na sio tunda.
Ni nini sasa?
Mua da. Sijui kiharaka haraka naweza nikakujibu mua kitu gani.
Hiyo hapo inakuwa ni ngumu sana au sio?
Ni ngumu hiyo.
Lakini na swali langu kidogo litakuwa ndefu. Ila una watoto?
Haina shida, utajibiwa. Mimi? Ya, mimi nabahatika kuwa na mtoto mmoja tu.
Una mtoto mmoja.
Yeah.
Mtoto wako kila siku wago unamwekea birthday au sio?
Amna.
Lakini wago unapendelea sana kumwekea mtoto wako birthday ama kuzingatia ile tarehe ambapo alizaliwa.
Ya, waga napenda mno.
Lakini tunakuwa na shida sehemu moja, mwezi wa pili hapa. Mwezi wa pili ni mwezi ambapo wago unabadilika sana au sio? Kuna mwezi ambapo inaisha na tarehe 28, mwingine inaisha na tarehe 29. Tuseme mtoto wako kazaliwa tarehe 29, tuseme na mwaka wapi inaisha na 28. Mtoto wako mwezi wa ataeneza mwaka ama vipi?
Sijakupata.
Hoja nipata hadi hapo.
Yeah.
Nasema hivi, mwezi wa pili ni mwezi ambapo wago unabadilika sana, au sio?
Ndio.
Na kila ambapo pale ile tarehe ambapo mtoto kazaliwa lazima aeneze mwaka ile ile siku vile ile ile tarehe ambapo alizaliwa, au sio?
Ndio.
Tuseme sasa mwezi wa pili sasa umefika tuseme kwamba kazaliwa tuseme tarehe 29 mwaka huu hapa, na mwaka ujao mwezi wa pili unaisha na tarehe 28, ataongeza mwaka ama vipi?
Yeye itabidi aongeze mwaka.
Ataongezaje mwaka sasa?
Taongeza mwaka na siku moja.
Tuseme kwamba inatoka kwenye tarehe 28 tunaanza mwezi mwingine.
Yeye lazima aeneze mwaka kwa sababu
Au inakuwa ngumu.
unyama.
Anaenezaje mwaka?
Mwanangu, maswali yako ni ina unyama. Yeye anaeneza mwaka kwa sababu si hapo, afu niseme tu atakuwa ameeneza mwaka na siku moja.
Mwaka na siku moja. Au sio? Umeua sana kakaangu.
Kule imeongeza.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa King.
Big up sana.
Yes.
Gonga moja hapo. Ndio.
Saluni.
Unafika saluni. Unaitwa nani?
Nation Boy.
Me?
Nation Boy.
Nation Boy au sio? Eh bana kakaangu, tunataka kujua kitu kimoja hapa eh bana. Safari ya kutoka hapa na Kasulu bana inachukua kama kitu cha saa 1:30 au sio? Safari ya kutoka hapa na Kibondo ni dakika 90 tu. Wapi mbali hapo?
Mbali ni Kibondo.
Mbali ni Kibondo au sio?
Yeah.
Lakini tunataka kujua kitu kingine kati ya hivi liai au sio? Ni nyama ama ni tunda?
Yai
Yeah.
ni nyama.
Ni nyama au sio? Mua ni kinywaji ama ni tunda?
Mua ni kinywaji.
Ehe. Mua ni kinywaji. Hongera sana bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na Nation Boy kama unavyomuona ni mnyamwezi kawake bana.
Nani?
Unaitwa nani?
Christine.
Unatoka shule nafsi sio? Unatoka shule nafsi sio? Bana sogea kwanza hapa. Sogea hapa, tuna maswali yetu ambapo tunataka kuwauliza au sio? Nyie ni watu ambapo labda kidogo mnajua mahesabu au sio? Tunataka mtufanyie kitu hapa. Mna jelo au sio? Hii jelo mnataka mgawe nyewe wawili. Na katika hii jelo hapa, huyu mwenzako hapa kushinda 50, unaweza ukampa shilingi ngapi mwenzako?
Kumpatia. Toka nicheke.
Unampa shilingi ngapi hapo?
Tunataka
Wewe ni mzoefu sana wa kula miwa au sio eh? Wewe ni mzoefu sana wa kula miwa, sawa. Hivi mua ni tunda ama ni kinywaji?
Mua.
Yeah.
Kinywaji?
Mua ni kinywaji au sio?
Hapana.
Wewe ni mzoefu wa kula mayai au sio eh? Mua, liai, sawa? Ulivyolila ile mara kwanza, uliona kwamba ni nyama ama ni tunda?
Ni tunda.
Yaani liai ni tunda au sio? Au sio? Umeua sana. Hivi mji mkuu wa Dar es Salaam unaitwaje?
Sijui.
Haujui? Kwako wewe.
Ah, sijui.
Haujui mji mkuu wa Dar es Salaam au sio? Hivi safari kutoka hapa na Kasulu au sio eh? Inachukua kama kitu cha lisali moja na dakika 30, tuseme sana nusu. Kutoka hapa na Kibondo ni dakika 90, wapi mbali hapo?
Kibondo.
Kibondo ndo mbali. Umeua.
Unaitwa nani vile?
Christina.
Christina. Hivi unaweza ukaniambia leo si umetoka shuleni? Ni bendera ya taifa yetu ina rangi ngapi?
Tatu.
Ina rangi tatu. Tutajie basi. Au wewe unajua ina rangi ngapi bendera ya taifa yetu?
Tatu.
Taja basi.
Rouge, vert, jaune.
Rouge vert jaune. Sio. Bana, wameua sana. Labda pengine tungetaka kujua hiyo rouge ina ishara ya kitu gani kwenye bendera ya taifa yetu?
Hapo sijui kabisa.
Haujua sio? Hamjasoma mambo yote shuleni?
Bado.
Bana, hongera sana. Bana, ulikuwa nami Kudra Mbele kamera akiwepo Bowazi, nikiwa nimeua kama na hivi leo nilikuwepo mtaani kwenye vile vipindi vya story 1 2 3, nimeshaua na watu wengi kwa maswala ambapo nimeyauliza. Labda pengine unaweza kuwa na majibu ya kujibu, dondosha kwenye comment hapo. Ulikuwa nami Kudra Mbele kamera akiwepo Mtumbadi Bowazi. Bana, kama hujawa na family yetu, gusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakometisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Papo hapo niseme kwa siku ya leo. Boom.